Kuwapongeza sana sana TTCL.
Kauli hiyo imetolewa na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, wakati akizindua mnara mawasiliano ya 4G katika kijiji cha Kizimkazi Mkunguni, mkoa wa Kusini Unguja. Amesema serikali imedhamiria kusogeza huduma za mawasiliano karibu na makazi ya wananchi ili kurahisisha upatikanaji wa maendeleo. Aidha, Mheshimiwa Hemed amesema azma ya serikali zote mbili ni kuhakikisha kuwa viongozi wanasimamia vyema fedha za serikali, hatua ambayo inarejesha nidhamu kwa watumishi na kuwajibika katika majukumu yao kwa maslahi ya taifa.
Endeleeni kushikamana, endeleeni kushirikiana na tuendelee kuwaunga mkono viongozi wetu ili fedha hizi za serikali zitumike vizuri. Leo hii TTCL zingetumika vibaya fedha hizi, tusingekuwa na mnara hapa leo. Lakini ni namna ya matumizi mazuri ya fedha, ya udhibiti ambao unafanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni udhibiti ambao unafanywa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kudhibiti fedha za serikali kuwaletea wananchi maendeleo.
Sambamba na hayo, Mheshimiwa Hemed amewataka wananchi kutumia vyema minara hiyo ili kuongeza kasi za kimaendeleo na kuwataka kuzalisha fursa mbalimbali za ajira zinazopatikana kupitia mitandao.
Niwaombe sana wana Kizimkazi, lakini na Wazanzibari sote kuutumia vyema mnara huu kuongeza kasi ya maendeleo ndani ya nchi yetu, kuongeza kasi ya ukuaji uchumi ndani ya nchi yetu, na kuzitumia vyema fursa ambazo tutazipata kutokana na uwepo wa mtandao huu wa mawasiliano ambao naamini sana unaweza kuzalisha ajira nyingi ambazo tunaweza kujiajiri kupitia ukombozi wa ndugu zetu wa TTCL.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Mheshimiwa Rahma Kassim Ali ameeleza kuwa wizara itahakikisha minara hiyo inabaki salama na kuwataka wananchi kutoa taarifa kwa yoyote atakayebainika kuharibu miundombinu hiyo. Aidha, Mheshimiwa Rahma ametumia fursa hiyo kukemea tabia baadhi ya wasiopenda maendeleo kutumia njia ya simu kutapeli wananchi na kuwataka wananchi kutoa taarifa sehemu husika ili kuwadhibiti wahalifu hao.
Natoa indhari kwamba hivi sasa kuna wimbi la watu kutumia mawasiliano kwa ajili ya utapeli kwa kutumia ujumbe mfupi wa SMS au kupiga simu. Naomba nitoe rai kwa watumiaji wa simu, endapo kama mtu akikutumia ujumbe wa utapeli au kupiga simu kwa nia ya kukutapeli, toa taarifa kwenye vyombo vyetu vya dola na hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Naye mkurugenzi mkuu wa kampuni ya mawasiliano Tanzania TTCL, ndugu Waziri Ndimba, ameeleza kuwa ujenzi wa mnara huo ni katika mpango wa TTCL kufikisha huduma za mawasiliano mjini na vijijini. Nikiripoti Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.